Mambo vipi? Karibu kwenye channel yangu, kwa jina naitwa Bariki. Wewe kama ni mpya karibu, pia kama una zamani karibu. Na leo nakuja kuongelea usafi kidogo kwa kina dada, dada zangu, wadogo zangu, wakubwa zangu. Usafi, jinsi ya kuweka sehemu zako za siri vizuri na vitu gani uepuke ili usipate magonjwa, vitu gani ufanye na vitu gani usifanye. Cha kwanza, unapaswa kuosha sehemu zako za siri na sabuni. Unapaswa uoshe sehemu zako za siri na maji tu. Maji tu, yani sio kitu chochote, sijui urembo gani, sijui sabuni, maji. Maji tu, sio sabuni, sio vitu gani, sio sabuni au maji. Unaosha na maji, ukishaosha na maji, kama unataka kuweka kitu kingine, weka mafuta. Kuna mafuta, kwa mfano mafuta ya alizeti, mafuta ya olivi, mafuta ya nazi. Ni vizuri kuosha na mafuta hayo, lakini usioshe na sabuni kwa sehemu zako za siri, kwa sababu unakauka. Ukiosha na sabuni unakauka, na ukishakauka ndo hapo vidonda vinatoka hapo, ndo hapo sijui unaanza kujikuna kwa sababu umekauka, unakuwa hauna unyenyevu wa kutosha. Kwa hiyo usioshe na sabuni. Kama unaona unanyili, na kumbuka kwenye sehemu za siri huwezi kukaa ukanukia perfume muda wote. Kwa hiyo kuna watu wengine wakawa wanajipulizia perfume, unaona mwingine anachukua ile perfume anajipulizia kila sehemu, kila sehemu, chini anaweka kila sehemu. Hapana, usifanye hivyo. Usipulizie sehemu zako za siri perfume au kupaka milotion ambayo haujui au vitu gani ambavyo haujui. Kitu kingine cha pili, ukiwa unanyoa nywele zako chini, unaweza kutumia hii hapa ya kunanyili, ni jeli ambayo unaweza kushevia, zinazo madukani, lakini kama unaweza kununua hii, unaweza kutumia mafuta yoyote yale, mafuta ya alizeti mazuri, lakini kumbuka mafuta ambayo unatumia, yani mafuta ya kupikia ambayo hayana kemikali yoyote. Mafuta ya alizeti, mafuta ya nazi, mafuta ya olive, yani mafuta ya mmea wote, lakini ambayo hajachanganywa na vitu vyote ambavyo havieleweki. Nimesemaje? Usioge na sabuni na usishevu bila kupaka mafuta au jeli ya dukani, kwa sababu unaweza kuota upele. Na kitu kingine ambacho tunasahau kwamba tunahitaji kupumua na huku chini. Kama tunavyopumua huku juu, mikono inapumua, ina sehemu ya kupitisha hewa, imeacha hewa, uso una sehemu ya kupitisha hewa, unavaa huku juu naacha unanyina. Na huku tunapopumua pia kwamba tunaamka asubuhi, kwa mfano kama mtu unaenda kazini au umeenda shule, unaamka umevaa nguo ya ndani, umevaa skin tight, saa nyingine umevaa underskirt, sijui umevaa vitu gani, umevaa vitu vingi. Kwa hiyo sehemu zako za siri hazipati uhuru wa kupumua. Kwa hiyo unapaswa ukitoka huko kwenye safari zako, umeenda shule umerudi, au umeenda kazini umerudi, fika nyumbani kama umevaa suruali za jeans, hasa hizi suruali za jeans ambazo zimebana ndo zinafanya kwamba usipate hewa. Unapaswa uvue suruali yako, uvae suruali ambayo ni tepetepe au uvae sketi kawaida, na upunguze nguo. Kama umevaa sijui skin tight, sijui underskirt, sijui vitu gani, punguza. Kama umevaa chupi kama uko nyumbani, na uvae sketi kawaida ili hewa ipate kuingia. Na kitu kingine cha nne ni kwamba ukija kulala unaweza ukavua, unaweza kulala bila nguo za ndani, na yenyewe ni sawa ili upumue. Kama unaona ni vibaya kulala bila nguo, unaweza kuvaa nguo yoyote ambayo imeachia. Unaweza kuvaa gauni kama madela, yani ambalo lina uwazo wa kupumulia, lakini ulale bila kuvaa nguo yoyote ya ndani, ili ule usiku unapolala na sehemu zako za siri zinapata uhuru wa kupumua, ili ukiamka asubuhi ukishaweka nguo zako na vitu vyako vyote unasepa. Na kitu kingine ambacho tunashauriwa kwamba usivae nguo ambazo zina unyevunyevu, kama ukifua chupi. Hii zamani mimi hapa nilikuwa na hiyo tabia kwamba zamani mtu bado uko umeenda shule, au saa nyingine umetoka kuogelea sehemu, umevaa ile chupi, unavaa ile, unaweka juu, unasepa zako. Baadaye unakuja kuswetia na umo, unakuja unaweza kunuka, haipendezi kwa kweli. Na kitu kingine ni kwamba haupashi kuosha sehemu zako za siri zaidi ya mara moja au ukizidisha mara mbili kwa siku, lakini inashauriwa uoshe mara moja, inatosha jamani, usioshe mara 50. Kwa hiyo hivi hapo ndio vitu ambavyo nilikuwa nataka kusema leo, na kama unataka tuongee vitu vingine zaidi na zaidi, unaweza kucomment tukaongea, au mimi na naomba msisahau kusubscribe, Kama hadi sasa hivi bado unaangalia, najua umeipenda, usisahau kusubscribe jamani, na kushare na wengine. Yeah, na tutaonana kwenye video nyingine.